Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Zuchu akiwa na Mbosso inaitwa Shua. Ilikuwa ni vibe tu la wiki hii nini, nikasema basi ngoma inabidi nipige. Mara nyingi unajikuta siku naimba tu ngoma fulani hivi ama wiki fulani inakuwa ngoma inajirudia rudia tu hivi. Sasa hizo ndo playlist nyingi tunapotoka hapo sometimes ngoma zangu za ziada. Bwana, asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia Nipe Tano. Shukrani sana. Yaani tunashukuru sana wadau ambao mpo pamoja na sisi. Mwanangu mmoja anaitwa Sudi pale Mwenge pale anauzauza line nini mifuko nini. Siku moja nimekatiza ni akaniita nini da. Mara alikuwa na furaha sana, nikasema basi inabidi nije kumtaja kumrusha tu live. Freddy pamoja sana, Sudi pamoja sana, lakini na wengine wengi ambao wanatufuatilia wapo kibao, yani wapo wengi sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa pamoja hiyo. Yes, tupo na Freddy aka MWAKISONKO.
Yes.
Tupo ndani ya mjengo hapa. Bro, karibu sana.
I say asante sana bro.
Uko vizuri?
I say fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Ishawahi kutokea wewe siku nawe unaamka unaimba imba tu wimbo fulani unajirudia rudia hivi eh?
Yeah, hiyo ni muda. Unajua mtu anaweza ukaamka siku na mood labda ya kuimba, kwa sababu licha hivyo kuimba nafikiri ni nature ya kila mwanadamu, kurefresh ubongo wake lazima aweze kuimba.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu siku naamka, sema mood gani, hip hop labda mahaba kama leo mzee wangu.
Yeah. Unaamka kimahaba fulani hivi.
Tayari sana.
Leo lakini kuna siku zinaweza zikaja nyimbo mbili tatu hivi. Kuna ngoma moja ya Mon Central Zone.
Yeah.
Yeah, hii ngoma yake mpya hii.
Mpya ya nimeiona na nimeisikia pia.
Yes, yeah. Yeah, yani unakuta na kwa wiki hii nimeimba sana.
Yeah.
Yaani nimeimba sana.
Unaweza kukuta kama kwenye gari labda unakuwa unaisikiliza ni labda kama una earphone unasikiliza, unakuta umeiweka repeat tu yenyewe, repeat one, inajirudia inajirudia inajirudia, mizuka
Yaani unaisikiliza ile ina yani ina maelekezo inaitwa maelekezo ile ngoma.
maelekezo ya iko na mdogo wake.
Na ule mwamba mmoja hivi. Dogo karibu sana mule ndani.
Ya dogo ana yani hilo dogo mimi naweza nikasema na touches za Meek Mill. Unajua kuna watu wana sauti nyembamba ila wakali sana kwenye kuchana.
Kali sana.
Unajua vibaya mno.
Dogo karibu sana. Kama bata yani kachafua sana. Kuna mikato mule ndani kakata yayo.
Yaani
Na nikasema balaa.
natamani kumuona tena katika ngoma nyingine.
Atakuja, atakuja. Naamini atakuja.
Yeah.
Naamini atakuja. Karibu sana brother.
I say asante sana na nashukuru sana Khalid Gangana kwa kunipa time na tuje tuzungumze mawili matatu.
Of course kubwa zaidi ilikuwa ni kwa namna gani wafanya biashara wataweza kuboost biashara zao hususan kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wewe umekuwa kwenye tasnia hiyo kwa muda mrefu zaidi.
Yeah.
Lakini nilikuwa nataka kujua ni utundu utundu tu mtaani ama ulipita shule ile kwamba kabisa ukafundishwa hivi hivi hivi?
Ndio. Okay, mimi by professional mimi ni mwandishi wa habari. Lakini unajua katika tasnia yetu ya waandishi wa habari inagawanyika katika sehemu nyingi. Unaweza ukawa una shoot, wewe pia ni mwandishi wa habari. Unaweza ukawa unatangaza kama wewe pia ni mwandishi wa habari. Unaweza ukawa mwandishi wa magazeti pia mwandishi wa habari.
Yes, of course.
Lakini mimi nimejiweka katika ni filmmaker. Katika journalism ni filmmaker. Kwa hiyo hiyo ndio professional yangu, lakini unajua kadri siku unavyokuwa unafanya kazi unakutana na watu tofauti. Mimi na principle moja. Kwa mfano leo unaweza ukashangaa labda nikaswitch nikawa mtangazaji kwa sababu napenda kujifunza.
Yeah.
Na hii inawashauri pia vijana wengi sana, especially ambao tumetokea katika familia za kimaskini. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kujifunza. Yaani ukienda sehemu kuwa humble, tulia, heshimu mtu uliyemkuta, uliza atakachokuambia, hata kama unakijua usimwambie unakijua. Ila unaweza ukachukua cha kwako na cha kwake ukakichanganya ukapata kimoja ambacho kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi huku kwenye masuala ya digital platform marketing nimejifunza kutokana na watu, na kwa sababu ya kukaa kwenye industry muda mrefu nafanya vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi nimebase navyo sana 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 ni digital platform, kwa sababu ndo dunia iko huko, na hii kitu sisi tumeanza kuishtukia ni miaka 4 nyuma kwamba dunia ipo mkononi mwako. Unajua sasa hivi watu wengi ngumu sana, tumechelewa mno, tumechelewa mno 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 mno.
Na tumechelewa kushtukia. Yes.
Ilipaswa tujue hii kitu almost 10 years back, kwa sababu ukiangalia wenzetu Ulaya, masuala sio Ulaya, tuseme labda China. China kwa sababu nafikiri labda masuala ya kusafiri umbali mrefu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio maana wenyewe wameweza kuijua hii elimu ya kiganjani kwa muda mrefu, kwa sababu Wanakaa kwenye treni. Ukaa kwenye treni unakuwa uko bored. Bored utajientertain na nini? Lazima utashika simu, utaingia YouTube, utaingia wapi na nini na vitu kama hivyo.
Cheza cheza fulani hivi.
Kwa hiyo ni issue ya muda mrefu, lakini sisi tumechelewa sana kuweza kuitambua. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya mpaka leo hii mimi kufanya hizi kazi ni kujifunza. Najifunza kwa brothers, najifunza kwa watu ambao nakutana nao kila siku. Wenzetu Kenya wametupiga gap muda mrefu sana. Kenya wenzetu wameanza hii kitu muda mrefu kidogo, na ndio maana unakuta Kenya leo hii wanatangaza hata pipi. Lakini leo Bongo hapa ukisema pipi kutangaza inakuwa mtihani kidogo. Ushaona eh? Yeah. Chochote ambacho kinauzika lazima watu wakijue. Hamna muujiza.
Chochote ambacho kinauzika lazima watu, yeah.
Wakijue. Yeah, tuna lack of information, lazima tupate information.
Sawa, tutazungumza hapo kwa undani kidogo, lakini turudi kidogo. Umesema film maker, yani mwongozaji ama mtengeneza filamu tuseme hivyo.
Yeah.
Filamu gani na umehusika?
Kwa Tanzania hapana. Nimehusika kwa Kenya, ila nimebase sana kwenye matangazo. Yeah, nimebase sana kwenye matangazo. Film, nikisema film inaeleweka kama film film. Film ni kubwa sana, ina upana mkubwa sana, ndio ina hiyo music video directors, ina hiyo documentaries na lakini mimi nimefanya documentary sana sana sana.
Yes.
Nimefanya documentary ambazo zimeruka CNN, nimefanya documentary zimeruka BBC.
Ah.
Nimefanya documentary nyingi sana almost ya, na kwenye matangazo nimefanya na makampuni karibia almost yote.
Okay. Na hiyo ni kushoot, kuedit ama hadi script ni unahusika?
Mimi nafanya vyote, lakini kuna time client akiwa mkubwa huwezi kufanya vyote.
Unasikizia anachotaka nini?
Unasikiliza anachotaka, una build team, unajua bwana Gangana mzuri kwenye script writing, huyu mzuri kwenye kudirect, huyu mzuri kwenye huyu, unakuwa producer. Ama ukiamua unakuwa director, unamtafuta producer, ana produce hiyo project nzima, kwa sababu lazima budget itoke na client lazima muonyeshe anachospend.
Lipo soko hilo la utengenezaji wa matangazo, documentaries, nini nini, na inaheshimika kama as professional home.
Lipo. Yeah, lipo, lakini kulikuwa kuna changamoto kipindi cha nyuma, watu, our clients wetu wengi walikuwa wanaamini sana kwenye foreigners, kwenye wageni, yani walikuwa waamini sana kwenye sisi.
Lakini kama hapo kwenye wageni wanasema, kwa mfano unaweza ukachukua artist kutoka Tanzania, inabidi wasafirishwe waende Afrika Kusini ama waende Marekani au sauti zitoke Bongo.
Ndio.
Yaani waigizaji watoke, kwa mfano kama Joti ama nani, sauti yake alafu inasafirishwa inaenda kule inakuwa animated kwenye vikatuni katuni fulani huko, au matangazo ya kampuni kubwa hizi za vinywaji nini, matangazo mengi hayatoki hapa.
Watu kibongo.
Wanasema hili tangazo halikueditiwa hapa, japo sauti ilikuwa ya hapa, lakini Bongo hakuna uwezo huo, ama ni imani tu kwamba wale wako mbele zaidi.
Ngoja nikwambie, mimi kuna kazi zinatoka Kenya nafanya hapa mimi. Kuna kazi imetoka South Africa nimefanya mimi hapa. Let me tell you, wacha nikwambie kitu. Unajua industry keki ni kubwa. Ushaona eh? Nikisema keki ni kubwa, kila mteja anavyokuja anakuja na mpango mkakati wake. Kuna mwingine anatamani kuna kitu kinaitwa post production. Ina maana post production ndio hiyo kwanza kumix sauti, kufanya color grading, yani kuifanya ile kitu product ikamilike ya tangazo. Anasema bana, mimi na trust labda Kenya, labda mimi na trust South Africa.
Wanasema Kenya kuna graphics fulani kali hivi nini, huko ndo kuna wanyama, India hivi.
Hakuna. Ah, no. Let me tell you, unajua mimi pia I do animation, I do graphics, motion graphics. Unajua kwa sasa hivi Tanzania, labda niwaambie, niwahakikishie watu wanaonisikiliza sasa hivi TBC na watakaoniangalia pia kwamba Tanzania mzee, sasa hivi vijana wako vizuri sana, lakini vijana wengi wanakosa kuwa vizuri zaidi kwa sababu ya trust na kwa sababu sio professional. Na mimi pia hata kama sasa hivi kuna kiongozi yote ananisikiliza, naweza nikawaambia kitu kimoja, ili tuweze kuachieve kwenye soko hata ili la Bongo Movie, lazima watu wasome, lazima wafanye workshop hizo zinazofanyika labda let's say Kenya, South Africa, Marekani. Kwa mfano mmoja, Nigeria walivyotaka kunyanyuka kutoka kwenye soko lao ambalo lilikuwa local kwenda international, ilibidi wawachukua kina Sheshon, wakina Clarence Peter kwenda kuwasomesha Marekani.
International, yes.
Kuna wengine ambao walichukuliwa kwenda Marekani, kuna wengine ambao walichukuliwa walienda South Africa, lakini ni serikali ambayo ndio ilifanya hivyo. Kwa hiyo kuna vijana, let's say sasa hivi kuna vijana wengi kama kina Skana, sio kina Dewabeli, wakina Nicholas, hao ni wazuri sana kwenye film, lakini sio professional. Labda niseme kitu kingine, Hii tasnia ya filamu ni kama tamaduni. Yani lazima ni kama kabila yako, yani lazima ujue lugha zake, ujue tamaduni zake. Yani ina vitu vingi, na hivyo vitu huwezi kuvipata vyote YouTube, mtandaoni. Ni lazima kuna time
Na watu wengi wamejifunza tu YouTube.
wengi almost asilimia, sio tu Tanzania, almost asilimia 85 ya filmmaker duniani wamejifunza online. Lakini inafikia time inabidi uende darasani. Hata kuna madirekta wakubwa kina Quentin Tarantino, Mel Gibson, wengi wamejifunza, ndio, sio hawajasoma, lakini walibidi time ikafika walienda darasani.
Walienda darasani.
Yani lazima uende darasani. Nafikiri kwa Tanzania tuna mtaala huo wa filamu kwa Tanzania, sidhani kama upo.
Oh, si vyuo vipo Bagamoyo, creativity pale ya UDSM.
Hawana mtaala wa filamu, sidhani. Wanafanya wengi ya, lakini wengi ambao mimi naona wanatoka huko akija mtaani ni bado hamna kitu.
UDSM ipo.
Almost mimi nimekutana na vijana wengi sana
Yaani hawajui. Hawajui utendaji.
bado, yani wengi wanafanya theory.
Ah, yani kuna practical.
Practical iko ndogo sana. Iko ndogo sana na kama mtu yote anabisha, watafute dogo ambaye ametoka ana degree yake, ambaye alikuja mtaani akukutana na kitu kipya. Ukija mtaani soko liko tofauti sana na darasani. Na wengi sana ambao wamesoma wakija mtaani kweli soko lao
Lakini je, inaheshimika? Ndio maana pengine watu wanaona ni kama hivyo, ni kama mwanamuziki.
inaheshimika.
Mwanamuziki unasema huu muziki wetu mtaani sisi ndio naelewa, sio darasani. Na mara nyingi mtu wa darasani haperform, yani havumi wala hasikiki hivi, lakini ya huyu jamaa anajua kuimba, anabaki tu anajua kuimba. Lakini kusikika, kutamba hafanikiwi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Khalid. Unajua kwanza kabisa hii kazi ambayo mimi naifanya au kazi vijana wengi ambao tunaifanya, kwanza uipende kabla kwenda kuisomea. Hata mimi before kuingia darasani niliipenda kwanza.
Ndio.
Nishabebeshwa sana kamera.
Inabidi ubebe sana.
Yaani lazima ubebe, na kwenye kubeba ndio unajifunza.
Yes.
Na mimi pia nawashauri sana hata wazazi ambao wanaona watoto wao wana hizo talanta za kushoot na nini, wawaache kwanza mtaani a year au 2 years, alafu and then wawaingize darasani.
Au waingie darasani alafu warudi mtaani wakae kwanza.
Ehe, unaweza kuingia darasani ukarudi mtaani.
Na naona movement hiyo, hata wazazi kukubali. Unajua hizi ni kazi ambazo mwanzo kuna ile idea ya kumaliza unaajiriwa.
Ndio.
Sasa watu kwa mfano wale walikuwa wanasoma FPA kipindi hiko, sasa hivi ni creativity art nini, idara hiyo ya sanaa na ubunifu wameiweka kule chuo kikuu. Walikuwa wanasema umeenda kusomea muziki, ukimaliza utafanya nini? Kwa hiyo watu wamebaki tu mtaani. Umeenda kusomea filamu, ukimaliza umefanya nini? Umebaki tu mtaani, umeelewa? Lakini hawa hawa ambao wametoka kwenye mtaa wanahamasisha sasa wazazi, kumbe hii ni professional, inabidi waende wakasome warudi. Na chuo cha kule cha UDSM kule kimeongeza, yani kutoka watu almost 30, 100 nini. This time mwaka uliopita watu 700 idara, wanafunzi 700, haijawahi kutokea yani, umeelewa? Kwenye haya mambo ya filamu, muziki nini, watu wapo darasani kabisa wanasoma degree fresh na mtu anajivunia.
Wako darasani.
Kwa hiyo baadaye naamini ni time tu ikifika mambo yatakuwa yanakwenda. Hebu tuzungumze gharama za matangazo. Tangazo la dakika moja kwa mfano likirushwa kwenye TV ama kwenye radio ni gharama sana, lakini hata utengenezaji wake, kwa nini inakuwa gharama? Kitu cha dakika moja na wanasema bana, tangazo lisizidi dakika moja utaumia, lisizidi nusu saa utaumia. Na hapo hapo ndani ya nusu saa ujumbe utoke, kila kitu kile ndani ya nusu dakika moja sekunde 30 ujumbe utoke ueleweke.
Dakika moja au sekunde 30.
Kweli
Unajua kwamba wenzetu Ulaya washatoka kwenye dakika moja
wameenda kwenye nini?
sekunde 15.
Faster tu yani.
Yaani sekunde 15. Angalau matangazo mengi sana, hata ukiwa unaangalia labda mpira, labda let's say chochote katika hizi station ambazo za wenzetu huko ambapo hivi vitu vimeanzia, wameshatoka katika dakika moja sekunde 30 wametoka.
Sekunde 30.
Sasa hizo wako sekunde 15.
Sasa hivi kuna
Kwa mfano unaweza kukuta tangazo la kinywaji tu wanasikika ndio tu, amekaa jamaa anakunywa, logo imeisha.
imeisha, nitolee.
Yeah.
Ama kitu cha sekunde 5 tu. Imepita tu graphics pale.
Cha cha cha. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua matangazo au binadamu, unajua pia hii kazi yetu ina issue moja ya psychology, lazima ujue. Unajua unavyokuwa unafanya, yani tangazo unavyokuwa unavyoliona, kwanza kabisa unavyoliona linajengeka kwenye ubongo wako, ubongo na kumbukumbu. Kwa mfano sasa hivi hapa mimi mbele yangu naona kuna logo ya TBC ilishaijenga katika akili yangu. Sio, umeelewa eh? Na ndio maana tunaona makampuni yote ya vinywaji ya nini makubwa makubwa ya mitandao ya simu yanatangaza mara kwa mara ili ujenge kwanza kuijua, alafu cha pili unajenga kuiamini.
Kwa mara.
Unajua ukiwa unaiona kitu kinatangazwa mara kwa mara.
Kuna sometime kuna makampuni wengine watasema si au huyu ana haja tena kujitangaza, kashajitangaza, yani kashajulikana. Yaani kwa mfano ukitaja tu kinywaji fulani hivi cha maji, mtu mwingine anaamini kabisa jamani wakali.
Okay. Hamna kitu kama hiko, hamna kitu kama hiko duniani. Yaani hata wao ambao unaona unahisi wewe kwamba unawajua, usipowasikia mwaka mmoja wanapotea.
Wanapotea.
Na wana spend a lot of money.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine wanaona wanaweka bajeti kabisa ya matangazo, promotion.
Na yani promotion sio tu kwenye kutangaza, hata wanamuziki they need promotion to promote. Amna muujiza. Wewe saizi huwezi kutoka nyumbani kwako ukasema kuna Mwaki pasipo Mwaki kujitangaza. Lazima unijue Mwakisonko, lazima unisikie. Either umenisikia somewhere, either yani lazima upate information za kwamba bwana huyu fulani.
Mwakisonko, kabla tujaendelea, hebu turudi pale kwenye gharama. Kwa nini kunakuwa gharama kubwa sana?
Kwanza kabisa, kwa nini matangazo gharama? Kwa sababu unakwenda kutengeneza wateja wengi.
Aha.
Umeelewa? Unajua ukitangaza kama ulikuwa na wateja 100, unaongeza zaidi ya mara 4 hadi mara 5. Kwa hiyo kwa lazima huyu naye anayetengeneza lazima naye awe.
Yes.
Alafu pia kwanza kozi zetu sisi tulizosoma ni very expensive. Yaani kozi tulizosoma ni expensive, vifaa tunavyotumia expensive.
Jamaa, vifaa ni gharama sana.
Kwa mfano kamera moja ya kushutia tangazo ya Red labda ambayo ni kwenye level ambayo kwa sasa hivi sisi Tanzania tunayo ni almost milioni 70 kamera tu.
Da. Kamera tu.
Hiyo kamera tu inauzwa. Kukodi kwa siku unakodi mpaka 1 million.
Kwa siku moja.
Kamera, kamera tu. Lakini sio kwamba kuna kamera kodi 50,000, hamna.
Ipo, lakini sasa na hiyo quality.
Ipo quality kwenye level ya dunia ilipo. Ni sawa sawa na kitochi.
Mzee umekwenda na ki 7D chako. Watu wako kwenye red, mzee Chris.
Ushaona? Kwa alafu
Unaumia tu, amenunua maki 3 milioni 4 milioni, unalia. Watu wako milioni 100 huko.
Sasa acha hiyo, kuna kamera inaitwa Ali Alexa. Ali Alexa iliyo full ni almost milioni 300.
Noma sana, tusitaje hizo gharama nini, watu wataelewa. Haya, tuenzetu pale kwenye ya namna ya utangazaji. Umesema unaweza kutumia platform hizi za online, kwa mfano Instagram, YouTube, nini nini. Watu wanaogopa, wanaona vile vile kitakuwa ni gharama. Na je, kutakuwa kuna impact?
Impact ipo kubwa sana. Kwa mfano kwa haraka haraka, kwenye research ya watumiaji wa social network ni milioni 4.50 sasa hivi kwa Tanzania. Hiyo ni jana walicheki hiyo milioni 4.50 au wanaotumia social network means Instagram, Facebook, Twitter out milioni 4.50. Milioni 4.50 sio mchezo. Fikia watu 100,000 tu. And make sure unawapata watu 100,000 tu. Alafu bidhaa yako unauza shilingi 500. Alafu uzia watu 50,000 kwa siku. Kwa chukua 500 zidisha hiyo.
Mara 50. Da, sasa unajua na watu wengine wanajua sana biashara. Unaweza kuona mbona jamaa anauza kitu bei rahisi, lakini kwa sababu kinawafikia watu wengi, unaweza ukauza kitu bei kubwa alafu kumfikia mtu mmoja.
Exactly. Lakini mtu mmoja exactly. Na hiyo na ndo makampuni mengi sana. Watu wengi sio makampuni, hata wajasiriamali wadogo.
Yeah.
Leo kama unanisikiliza kokote pale, mimi nitawasaidia. Lakini nitawaelekeza pia. Sio kila sehemu unaweza kutangaza. Alafu sio kila mtu ambaye atakufuata akwambia kushutie tangazo litaenda. Lazima uwe na content. Kwanza kabisa kabla ya kufanya kitu chochote kukirusha online ama kukifanyaje, lazima ukitengeneze content. Content ndio mtu itamvutia ili aweze kufanyaje, kuweza kuangalia hilo tangazo. Na pia hii pia ni shida kubwa, watu wengi ambao wanatangaza wanakuwa bidhaa yao ni ndogo. Yaani kwamba anatangaza anajua kabisa nakwenda mjini, anasema yenyewe.
Tumpeleke mjini huyo.
Tunakupeleka mjini. Alafu tukupeleka mjini watu wanahitaji mahitaji una. Sasa umeelewa eh?
Na.
Kwa mtu unavyokuja unasema bana mimi nataka kutangaza. Kwanza jipange kwenye kuwepo kwa bidhaa yako nyingi, alafu pia ubora. Unajua unavyomwambia mtu kipodozi hiki kizuri, ndio inabidi kiwe na ubora ambao ubora mfaje umezingatiwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku, ili uweze kutangaza, kwanza lazima ujipange. Una product ya kutosha, product yako bora, alafu uwe na content ya hiyo product. Ndio tunatengeneza sasa, tunabuni sasa tangazo kupitia hiyo content yako. Tukishakubunia tangazo litakwenda. Mimi nina uwezo wa kusema nafikia watu 100,000. Kama watakuwa na mahitaji yako watakutafuta. Na sasa hivi pia kuna uzuri, kuna kwenye masuala ya digital platform kuna ile kwamba hivi mtu fulani ana view sana nini, yani naweza kumuona, yani bwana Ganga na kumbe bwana anapenda sana labda kucheki soka. Aha, mimi nina kitu ambacho kinahusiana na soka. Kwa nitawafikia tangazo wale watu wote ambao wanapenda sana kuingia Instagram kuangalia nini Simba, Yanga, watu wa michezo, litawafikia. Kwa hiyo ina maana kama nauza jezi, wale ndio zitawafikia. Kama nauza viatu, wale ndio vitawafikia. Kama nauza nini tracksuit, wale ndio zitafanya. Sitaweza kuwafikiria. Ina maana kuna kitu kinaitwa sponsor ad. Na wanaweza tukanunua sponsor ad na sikaweza kufikia. Lakini pia mimi nawashauri hawa wajasiriamali wadogo wadogo wasiogope kutangaza. Mimi nafikiri sasa hivi nimekuja na solution. Utatengenezewa tangazo.
Naona ile kampeni ya usiogope kutangaza.
Na kampeni yangu ambayo inaitwa usiogope kutangaza. Kwa nini nakwambia usiogope kutangaza? Nitakupa kutokana na mfuko wako. Tutakutengenezea hata tangazo la 10,000. Lakini wewe ulizike na hilo tangazo la nini? La 10,000. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye atakuwa anataka bwana, mimi niko mkoani, sio niko wapi, na nitakwambia wapi pa kwenda kutangaza. Let's say sasa hivi unajua online kuna viewers wengi, watu wanaangalia sana online eh. Kuna kitu kinaitwa squeeze bar pale kwenye, kwa mfano kipindi sasa kinaenda, unaweka squeeze bar squeeze bar ya tangazo na nini.
Unapiga chini pale pap.
Nitakushauri pia wapi uende, kwa sababu mimi nina database yote. Mimi hata ukitaka database ya hawa wasanii, watu maarufu wote wanalipwa shilingi ngapi ili kuweza kutangazia, mimi ninayo. Nitakwambia bwana, ukitaka kumwona fulani, huyu bajeti yake hiyo. Ukitaka kumwona huyu, huyu bajeti yake hiyo. Ukitaka kumwona huyu, bajeti yake.
Na hao na digital platform imesaidia sana watu maarufu kupata hizo hela kwa sababu mtu anakuja huyu ana followers milioni 1.
Endorsement. Unaweza kuwa na followers milioni, unaweza kuwa followers milioni 1, lakini sio target ya hiyo product yako unapoipeleka.
Tangaze. Kwa hiyo hata hiyo angalia huyu anaangaliwa na watu gani.
Watu gani exactly? Ushanielewa eh?
Yes.
Kuna corporate,
Ni gharama kubwa sana kuweka tangazo kwenye Instagram, kwenye nini.
amna, sio gharama kubwa sana.
Ndio kwa siku unaweza kawa 50, 20 ama 5 ngapi.
Sasa inategemea ni nani, inategemea ni nani. Na ndio maana nakwambia unajikuna mkono ambapo unafika. Huwezi kuzidi. Let's say huwezi kumfuata msanii mkubwa kwa sababu wasanii pia watu maarufu kuna list A. Huwezi wewe product yako huwezi kulipia list A ukataka list A. Ni uongo. Yaani uongo kabisa.
Lakini hata hao wasanii ama watu maarufu hawa si kila tangazo anaposti nao.
Sasa inategemea, na ndio maana nawaambia watu wanadili na watu sio sahihi. Mtu kama mimi
Kuna mtu anakuja na hela ndefu, lakini mtu anasema hii tangazo lako siwezi kuposti kwangu.
inategemeana. Inawezekana nikamshusha.
Yes.
Na mara nyingi sana wanaangalia sana kwenye kushusha. Na ndio maana mtu kama mimi ambaye tayari nina experience, nimedili na watu maarufu wengi, naweza kukushauri, kwambia bwana sikiliza, huyu hii atakubali. Lakini pia kuna lugha ambayo wewe ambaye hujuani na huyu mtu maarufu kimfuata atakwambia mimi nataka milioni 50. Lakini mimi naweza kafanya kwa milioni 20. Kwa sababu tayari nina kazi naye nyingi, nampa kazi nyingi na vitu kama hivyo. Kuna ni watu ambao nimedili nao karibia miaka 13. Mimi ujana wangu wote niko kwenye masuala ya industry.
MWAKISONKO, time yetu inakwenda ile kinoma noma, lakini vile vile uliwahi kuwa na kuona kwenye shughuli za hususan za Alikiba nini nini, na hapo ilikuwa kuna kina Chidi hapa nini, Abdu Kiba nini, na hata uliwahi kuwa MC kwenye matukio ya Alikiba.
Chini
Unaendeleaje na issue za wasanii?
Wasanii mimi moja kati ya vitu ambavyo wanasema labda vinanipa happy. Mimi napenda muziki. Nimeshafanya pia muziki.
Ushaimba sana.
Nisha rap sana. Usishangaa siku nikaachia kibao changu na nyimbo nyingi.
Mtumbadi.
Ushaona ujana, unajua ujana sisi tunapitia mambo mengi.
Mambo mengi. Yes.
Hata wewe usha rap.
Shut up sana mimi.
Ushacheza mpira.
Sana.
Ushaona?
Vibaya sana.
Kwa hiyo tumepitia vitu vingi. Kwa muziki mimi na muziki uko damuni kabisa. Yaani mimi nikiwa na stress yangu inatoka na muziki.
Unasikiliza ama unaimba tu mwenyewe?
Nasikiliza sana beats.
Naweza zamani nilikuwa na produce kitambo, lakini unajua kuproduce inahitaji uinvest muda wako mwingi sana.
Mm. Mm.
Alafu mimi ni mtu wa kuchungulia fursa, hata kuigiza kama washaangalia masuala ya Joti, nimefanya naye Joti kazi nyingi, comedies nini na nini, lakini mwisho wa siku najitafuta wapi ambapo natakiwa nisimame.
Time. Mm. Mm. Utafiti. Na ni muhimu ukiwa town hapo kutumia miaka miwili mitatu sometime kujitafuta, eh?
Kujitafuta. Sasa mimi nimetumia karibia miaka 10.
Mm. Sasa umeshajipata?
Unajua nimejipata.
Uko wapi?
Sasa mimi nimejigundua kwamba mimi naweza kufanya management, kumanage hizi project.
Mm.
Yaani hivi vyote nilivyokuwa najitafuta, kumbe mimi ndo natakiwa nivisimamie.
Ah. Okay.
Kwa mimi naweza kusimamia mwanamuziki, mimi naweza kusimamia matangazo, mimi naweza kusimamia mtangazaji, naweza kusimamia TV, naweza kusimamia radio.
Sasa hii picha watu walikuwa na furaha sana. Hii ya kina Chidi nini, lakini ghafla madogo akaondoka wale.
Kuondoka,
Uliipokeaje ile?
mimi binafsi nilipokea vibaya sana.
Mm.
Nilijisikia vibaya kwa sababu Chidi ni mshikaji wangu sana.
Mm.
Sana, yani nikwambia sana. Chidi nimekaa naye MDB wakati tuko kwa Max.
Kwa Max. Mm.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namwambia Chidi usikate tamaa, kaza mwanangu, don't give up.
Kaza.
Haya maisha ya muziki. Mimi nagonga zangu matangazo.
Mm.
Ni mtu ambaye tunapendana sana na Chidi. Yaani hata siku anataka kuondoka aliniambia, lakini nikamwambiaje, unajua wewe ni mtu mzima. Chidi ana umri mkubwa sana.
Mm.
30 something sasa hivi Chidi.
Mm.
Kisha nikamwambia unajua mwisho wa siku ni wewe, sio mimi.
Mm.
Mimi kukushauri, nitakushauri ongea na Ali, ongea naye, watafute, mmalizane, kwa sababu usiondoke kwa fujo na nini, labda mkagombana na nini.
Mm. Mm.
Wakina Ali umeishi nao vizuri, wazazi wake umeishi nao vizuri. Yaani msije mwisho wa siku mkaonana hata msisalimiane na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Na ndicho ambacho kimefanyika lakini.
Na ndicho ambacho moja kati ya nafikiri walinisikiliza pia, kaambia maisha haya bwana, unajua sisi vijana hatujui kesho yetu.
Mm. Unafikiri watu wana tamaa ya kutaka kutoka mapema ama nini?
No.
Na ukiangalia historia kama hiyo ya Chidi ameshasu sana. Unakwenda sehemu na tena usikilizie.
Sikiliza.
Ah, time inakwenda mzee.
Yeah, unajua pia nao wana wazazi Wana wazazi pia nao.
Jioni hii hapa mzee. Ah.
Unajua alafu msanii akishaambiwa we mkali, yani kila akizunguka sehemu unaambia we mkali, we mkali, we mkali, we mkali. Ile vibe unajua mwenyewe linavyokuwa kichwa kinajaa na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Anaona mambo gani haya?
Kwa hiyo wanatamani kufanikisha mapema na kutusua.
Eh bana, huyu mwanao sana.
Yeah, Musa wanangu sana.
Musa mwanao ile kinoma.
Yani huyo
Naona mko mna ride nini? Afu kelele nyingi. Hii ilikuwa video hii, hatujui tunaenda wapi. Yaani hamjui mko mnaenda wapi. Tunaenda tu yani.
Tunaenda
Na wadada mnaenda tu yani.
Musa moja kati ya watu ambao ameniconnect na watu wengi. Ameniconnect na watu wengi sana, nisiseme uongo. Na toa shout out sana, kuna watu ambao siwezi kukosa kuwataja.
Mm.
Musa Hussein, Max Rioba, hawa ni watu ambao nawaheshimu sana kwenye maisha yangu.
Mm. Mm. Wamekupa connection.
Alafu kuna mtu anaitwa Rabii Kinyogori.
Mm.
Rabii yeye anafanya katuni hizi, anachora, alikuwa Kenya, saizi yuko Bongo.
Mm.
Ndo ameni-inspire mimi, nisiseme uongo, kwa sababu alikuwa ni neighbor wetu. Mimi nimezaliwa hood sana, Ubungo pale, Ubungo wa taa.
Mm.
Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao zamani ulikuwa ukienda kwa watu kuna TV unaambiwa anajipendekeza, anajipendekeza, lakini Rabii yeye alikuwa anaambia mwanangu usikonde, tutafika.
Ah.
Amenifanya mimi ndo mimi nilijua Kiingereza bila kujifundisha.
Mm.
Nimejua kompyuta bila kujifundisha kwa sababu ya yeye kwenda kwao, hivyo vitu walikuwa tayari wana exposure zamani.
Ah.
Mzee Kinyogori yupo, yani kitambo.
Kwa hiyo sometimes uchao unasaidia.
Mimi nasema nimetoka kwenye uchawi.
Ah. Tauni hapo uchao unasaidia.
Uchawi ndio unatusaidia.
Mamba yuko wapi Musa? Yupo Clouds, watu wanasema sijui anaenda EFM nini nini mwanao, inakuwaje hiyo story?
Musa ndani. Musa kwa mfano labda niwaambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi Musa ni MC na ana vitu vyake ambavyo vitakuja. Kama unahitaji kumpata Musa Hussein kwenye MC, mimi ndo meneja wake.
Kwa hiyo haendi EFM.
Hakuna.
Maana tulisikia kaacha Clouds again kapiga chini.
No. Alitaka pia kujipa muda wa kupumzika, kupumzika.
Kupumzika hivi. Kwa hiyo zile zilikuwa story, maana tunaambia bwana yeye anaenda zake EFM ametoka huku sijui nini nini nini.
Story tu, story tu, story, story, story.
Bwana MWAKISONKO, time inakwenda sana. Wewe una viatu pia ngapi?
Nishaikuwa na viatu pia 400. Nishawahi.
Pea 400. Acha mambo yako wewe MWAKISONKO, pea 400.
Nishaikuwa.
Pea 400.
Nishaikuwa na viatu vya nilikuwa na chumba kizima cha viatu, lakini
Chumba sikinajaa sasa. Kwanza unavaa namba ngapi?
navaa 41, namba 41, 42.
Ila sana sana napenda kuvaa 41 kwa sababu nakuwa comfortable zaidi. Mimi sipendi kiatu ambacho kinaniacha space. Nikivaa 42 kinakuwa kina space.
Kikubwa kidogo.
Mimi ni kwa kipindi cha
Ishatokea ukavaa kiatu kama karatasi mbele hivi ili kizuie hivi, ama socks kubwa unaikunja kunja hivi.
no. Wakati naanza kununua mwenyewe. Kwa kununua mwenyewe hapana, kwa sababu
Lakini kwa kununulia ndo kimekuja sasa, hakuna namna.
by the way, namshukuru mimi kipindi cha nyuma nilikuwa kwenye gari yangu ukija kila siku nilikuwa nanunua pea 3, pea 4. Mimi mpaka ex-wife wangu tukagombanaga, yani wewe viatu, una chumba cha viatu. Yani moja kati ya vitu ambavyo navipenda, mimi napenda viatu. Yani ukitaka kuniroga yani viatu, yani viatu
Nimeona picha fulani unachagua maviatu nini. Alafu ile style ya gari kuona vitu vingi inakuwaje? Unakuta gari ina suti na nini.
ina suti ile.
Na mambo mengine nasikia pia huo umalizwa huu umo.
No. Labda uwe na Noah au Alfred. Lakini hiyo
MWAKISONKO ni mzoefu sana.
inatusaidia sana sisi watu production. Unaweza kupiga simu wewe mwenyewe ukitembea utakuta kwenye gari una begi, una suti, una begi yako ya kamera, una nini.
Yeah, sometime unapigia bana, suti ninayo. Lazima una suti una nini?
Yaani ile uko full ngwamba yenyewe wanasema.
Yes, of course, begi langu hilo mzee na kila kitu.
Mpaka siku na kipindi unatembea una lotion, una mswaki.
Kuna mambo moja hivi. Alikuwa anatembea na mswaki, nikamwambia mwanangu wewe, wala sehemu ya kukaa, wewe una sehemu ya kukaa, wewe pumbavu kabisa. Mswaki tunanunua tu hapo jasho nini?
Unajua kwa mfano hata mimi kwa mfano siwezi kutumia mafuta ambayo siyapendi, siwezi kutumia spray ambayo siipendi, siwezi kutumia mswaki ambao siupendi.
Hadi mafuta mwamba. Yes, kuna vitu vyako ambavyo
Kuna mswaki nikipiga meno yanauma, kuna dawa mswaki nikiweka mdomoni siwezi ku feel good.
Yeah, da meno
Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo unakuwa na full package yako.
Na vitu vyako. Sometimes mama anahusika hivi mke kumuonekano. Kuna time uko na ndevu, kipindi hauna nini nini.
Mimi kwa sasa hivi sina mke, ila nilishawahi kuwa na mke akaishi.
Na alikuwa anahusika katika muonekano wako.
No. Mimi najiamini sana katika mimi. Mimi hata kuvaa, mtu ananijua miaka 8 na sasa hivi sijabadilika. Mimi napenda kuvaa shorts, napenda kuvaa sendo, napenda kuvaa laba. Na yani niko vile vile. Sio mtu wa kwenda na fashion, lakini viatu ndo fashion yangu.
MWAKISONKO, pengine mtu akawa mjasiriamali nini, hizo issue za matangazo tumeongea hapa. Watu wakupataje labda?
Kwanza unaweza ukanicheki Instagram, natumia Mwakisonko.
MWAKISONKO.
Pia na nitawapatia namba.
Sonko ya K.
Nitawapatia namba ambayo wataweza kunicheki WhatsApp. Sana sana wanicheki, wanitumie message WhatsApp. 0712 22 94 84.
0712 22 94 84.
22 94 84. Mtu yoyote hata akitaka nimshauri, hata kama wana makampuni nini, ni washauri. Nimeshawashauri watu wengi sana kwenye makampuni yakaenda vizuri kabisa, kwa sababu sio kila mtu ambaye anajua huku upande wa pili ukoje.
Na mambo yakawa fresh. Ukoje? Yes, of course mambo yanakuwa ni magumu sometimes.
Yeah. Wenyewe wanakuambia mambo ni moto.
Mambo ni moto. Na town hiyo ni lazima hiyo kwamba bana tumtoe mtu fulani. Mnamshika hivi mkono, mnampandisha, anakaa fresh.
Anakaa fresh. Yeah, mimi nimekuwa nyuma ya vitu vingi sana ambavyo singependa kuvitaja. Nimekuwa nyuma kuanzia kwenye creative. Bwana tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, tumuone huyu, tumuone huyu, tufanye hivi, tufanye hivi. Vingi sana, vingi mno.
Na mambo yanakuwa yanakwenda tu.
Na mambo yanakwenda. Nimekuwa nyuma pia ya watangazaji wengi, nimekuwa nyuma pia ya wanamuziki wengi, nimekuwa nyuma ya matamasha mengi, na kuna matamasha pia mengine yatakuja mwakani.
Na MC wewe umeacha?
MC napiga, lakini mi mara nyingi hata kushuti harusi hujaniuliza na shuti harusi.
Okay.
Na shuti, lakini na shuti sana sana kwa watu maalum. Hata MC mimi huwezi amini, can you imagine? UMC wote ambao ushai kunitokea. Kwanza kwa mfano tulikuwa kwenye tour ya Alikiba. Tumefika, ilikuwa ni tour ya Alikiba? Hapana. Tulikuwa tuna tour moja ya mapikipiki. Huyu jamaa amemoa Kwendarini, Isiaka, ana kampuni yake inaitwa Esba. Mimi nilikuwa nimefanya naye kazi kipindi hiko cha hiyo tour ya mapikipiki. Tumefika Mwanza, mtu wa PA akamshika mic anafanya PA. Mimi nikamwambia ile timu yangu nilikuwa nayo, wazee, huyu mbona afanye zaidi ya mimi nitakavyofanya?
Kama anazingua
Mwakijaribu. Mimi nikashika mic, nikaongea tu ile.
Ukaamsha.
Wakazi wa Mwanza si?
Yeah.
Nashangaa wakaniambia, sasa wewe tu nzima wewe ndio utakuwa PA.
Wewe ndio unakuwa pia
Angalia hiyo ni PA. Tumefika sasa, show imeandaliwa. MC mtangazaji, naona naongeongea ovyo, nikamwambia, wazee, huyu mbona mimi nambutua kabisa huyu. Wakaniambia Mwaki, hebu chukua mic. Nikashika mic.
Eyo Mwanza ni aje?
Watu yo.
Nikajikuta nimekuwa huko na host, nimetua nzima, nikarudi pia tour ya Alikiba pia nayo nikafanya pia hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Aje kuvutia waya Kiba. Mambo tu wa nini nini kama imekufa hivi.
No, itarudi na tutatoa tamko, tutajua ni nini ambacho kinaendelea, ni vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, wewe hatuwezi kuvizungumzia kwa sasa. Yes.
Kama isije kawa uchawi fulani hivi.
I know.
Watu wakaleta mvua hivi.
Wakaita mvua. Mvua si kawaida. Tunazuia.
Hebu akumbushe namba, najua watu wangu hapa pigie 071
Okay. 12 0712 22 94 84. Unaweza ukani 9484 au kani follow Instagram.
12 22 9484. Of course umesema WhatsApp hapo, lakini watu watakupigia tu hapo.
Naona calls zinaingia. Pia wakiamua kunicheck Instagram DM ni DM. Mimi ni mtu ambaye nafikiri katika watu ambao wako active.
Fast unajibu. Lakini mastaa wengi wana vimbo na mdia mtu hivi bana, yeye inakuwaje mchongo hivi fulani na uchuna tu.
Yani mimi madogo wengi sana nimewasaidia. Wengi sana, wengi wengi wengi. Mimi najibu almost 100% ya message unazotumia.
Kwa hiyo watu huwa unaziona ila kujibu ndo mtu anajibu.
Kujibu anachagua ya kujibu, alafu pia unaangalia unani unamgusa, anao snitch you. Mimi nishashika na hizi DM za mastaa wengi.
So star
Nakuta
mbona ajibu huyu?
mbona anajibu, nakuta message nikimuuliza ananiambia mwanangu huyu achana naye, achana naye. Kwa mfano mimi Musa nimekaa naye miaka 3. Yani we family. Mimi akati nafanya naye, tulikuwa tuna kipindi chetu kimoja kinaitwa Dar es Salaam. Mimi ndio kwa producer, mimi ndio kwa director, mimi ndio kwa shoot, mimi ndio kwa editor.
Hivi ile mpiga hadi sauzi ile.
Mpaka South Africa. Pia ilikuwa inatakiwa ipige China, Korea, tuende kwa watu wa diaspora wote.
Mzunguka. Sasa mimi nimefeli bonge moja la idea lile.
Itarudi, naweza nikasema itarudi kivingine. Tuna kitu kingine ambacho tunataka kuproduce kije. Lakini
Unajua mnaenda tu kwa diaspora fund unawalika Marekani, piga story nini nini, mnaenda sehemu nyingine.
mnapiga mastori, mnajua kule matatizo na nini ya na vitu kama hivyo. Lakini hiyo itakuja, lakini pia ni gharama sana. Unajua mtu anaweza kualika uwe na fungu
Yes, of course. Hiyo inabidi maana mdhaminiwe ama watu wawalike bana, tiketi kila kitu kwenda na kurudi, kula nini.
tiketi kula, alafu kumbuka Yanga na unaambiwa bana mtoto unasikia babako kaenda Marekani, usirudi hata na kiatu.
Sasa kwa noma hiyo.
Kwa anapokualika lazima akupe na pocket money.
Na mwamba mwenyewe ukitoboa mimi mwenyewe kuvutia waya. Bana leta hiyo hiyo iPhone fulani.
Bana, iPhone fulani. Mimi nishakataa safari nyingi sana za watu maarufu za kwenda Marekani kwa sababu hamna pocket money. Mimi without pocket money siwezi kwenda. Siwezi kwenda sehemu nikaspendi mwezi mzima.
Na mara nyingi safari za nje hamna hela. Unapelekwa tu, unaenda lolote, utakaa hoteli kali nini nini, ila hela kwenu.
Obvious. Unaenda na mimi ndo maana niliamua kwamba maisha yangu yote ni bora nitafute hela huko Ulaya niende kutembea. Kwanza sasa hivi Tanzania nzuri, sasa hivi Tanzania kuna kila kitu.
Fresh.
Na sasa hivi rais wetu ametugia fursa ya kuweza kwamba unaweza kuwekeza, amna mambo ya kubaniana, vitu vimenyoka.
MWAKISONKO, time yetu imekwenda, brother yako kabisa huyu. Wa damu.
Ginimbi.
Mwanao.
Ginimbi. Na rest in peace, rest in peace, rest in peace.
Ukamwambia rest in peace bro. Huyo mlizaliwa tumbo moja.
Hapana, huyu jamani anani-inspire sana.
Bana ulipoandika utasema bwana ushaanza kujipendekeza.
Ngoja. Eti watu off and post amna. Let me tell you brother. Mimi hata wewe Gangana, mimi nakukubali.
Yeah. Yes.
Mimi niko real sana.
Yeah.
Mimi nikikubali nakukubali, nisipokubali sikukubali.
Yes, of course.
Na mimi
Mimi mwenyewe nakiri umeniongoza sana. Umeniongoza.
yani mimi nanyooka na nakushauri, siogopi kumshauri mtu. Hilo Mungu amenijalia.
Ya, umenishauri sana. Unajua kipindi fulani tuko C2C ile nini tunakaza nini nini sometimes, yani fresh sana.
Nakwambia si hivyo, kwa sababu tukaja tukakutana sehemu tunakula tukaongea.
Tukatulia hivi tukapiga story.
Ushaona? Mimi na kushauri
Sema mambo ngumu sana mwanangu kutoboa.
kutoboa kugumu na ikiwa nyepesi itapotea.
Haila lobo, acha tukaze.
Kwa hiyo huyu jamaa Ginimbi, let me tell you bro, huyu jamaa alikuwa anaishi maisha ambayo vijana inapaswa tuishi. Kwanza tuishi kwa sababu huwezi kutafuta hela alafu usivae vizuri.
Vijana ndio tulikuwa tuishi hivyo yani. Alafu
Unaweza ukatafuta hela alafu usilale pazuri. Unatafuta hela alafu usile vizuri. Lazima uwe happy. Huyu jamaa mimi sijawahi kumuona akikasirika. Na nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana.
Sasa anakasirika vipi na alikuwa na hela?
Ushaona? Kwa hiyo watu japo watazusha sijui hela za manyoka sijui na nini na nini, hayo ni maneno tu wanaongea, lakini the guy is hustler na unavyotoa Ndo unavyozidi kupata.
Mnavyozidi kupata, of course.
Kwa jamaa hawajaonyesha tu charity zake. Huyu jamaa mimi nimefuatilia story sana, yani nimefuatilia sana. Kuna brother wetu mmoja anaitwa Jackie Pemba.
Mtoaji sana.
Niko naye group moja, ni rafiki yake. Yani alikuwa anatupa story zake.
Alafu wewe mwanangu, washikaji zako ni madoni doni tu. Wewe Jackie Pemba mtu fulani hivi huyo.
President.
Jackie Pemba satajwa sana huyo.
My brother, unajua nikwambie pia labda naenda kwa tajiri.
Wewe utakuwa tajiri faster wewe.
Na ndio maana hata ukiangalia kwenye biography yangu ni bilionea anayekuja.
Upcoming billionaire.
Upcoming billionaire.
Kuna baba ungejiita poor billionaire.
Wanasema ngoja nitakupa siri nyingine pia. Unajua acha kujinenea mabaya kwa sababu mdomo unaumba.
Naomba, of course.
Mimi unajua ni jina la Mwakisonko maana yake nini?
Nini manake?
Mimi naitwa Fred Mwakisitu. Mwakisonko wakati nimeenda Kenya, kuna kipindi naenda kwa Kenya. Naitwa Mwaki, wakana niita Mwaki Mwaki. Nikawa navaa sana silver. Kule Kenya kuna yule jamaa anaitwa Gavana Sonko. Yule Gavana Sonko ni tajiri sana. Alafu anapenda naye sana kuvaa cheni. Jamaa akaniambia unavaa sana cheni kama Sonko. Nikamwambia kwa hiyo mimi Mwakisonko. Alafu sasa angalia Wakamba Mwaki maana yake unajua ni nini? Moto. Sonko maana yake tajiri. Kwa mimi ni tajiri moto. Ujiite tajiri baridi utajijua.
Nakubali. Pamoja sana Mwakisonko. Pamoja.
Yeah.
Shukrani. Bwana DJ Water D anasikika hapa. Tulikuwepo na mwamba Mwakisonko, tajiri Sonko, the upcoming billionaire, mtu mbadi, mzee baba. Mcheki kwa issue za matangazo na hivi kama hivyo. Oh.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.